Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na msomi mwenzangu katika darasa letu hili ndani ya grupu letu la Yanabiul Maarifa, leo tupo tena katika mwendelezo wa darasa zetu mujarabu kabisa, darasa ambazo zinaletwa kwetu na mwalimu Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Alghazali. Kumbuka Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Alghazali, ilmu hii ameasisi au ameipokea kutoka kwa waasisi ndani ya chuo Alghazali kule Kigoma. Kisema Alghazali pale Kigoma, watu wengi waliopita katika mikono ya almarhumu Sheikh Muhammad Khalfani Kiumbe sambamba na Sheikh Himidi Mkunda. Unafahamu kabisa matunda ambayo waliyaweka hawa wazee wawili. Inshallah Mwenyezi Mungu awarehemu na awafanye makazi yao kuwa katika pepo yake Allah tabaraka wa taala. Hivyo mazao yao sasa ndio Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgae Al-Ghazali anaendelea kutufundisha duniani kote, ndani ya Tanzania na Ulaya kwa ujumla, ili kila mmoja aweze kufahamu vizuri Qur'ani, aweze kufahamu vizuri lugha ya Kiarabu, aweze kufahamu vizuri usahihi wa hadithi za Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia katika nyanja mbalimbali za elimu mbalimbali. Kumbuka siku ya leo, mwanafunzi mwenzangu, leo tupo katika ilmu albalagha. Ilmu albalagha ni ilmu ambayo elimu ya balagha ni ilmu ambayo anasema alkalamu min haythu almaani. Ni elimu ambayo inamfanya mtu aweze kujua maneno ambayo yaliyokuwa na maana na maneno yasiyokuwa na maana. Kuna maneno yenye maana na kuna maneno yasiyokuwa na maana. Kwa nini unaweza ukapata hivyo? Anasema walbayani. Kwa nini nakuwa na kubainisha? Anasema yuqalu innahu. Hapa sasa kwenye uhakika wa hili jambo ndio Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgae Al-Ghazali, mwalimu huyu hapa leo ndio nataka tutambae Sheikh Yusuf wa Diwani katika ilmu al-balagha, tuweze kujua vipi ilmu al-balagha ipo, kanuni zake, sheria zake, inavyotakiwa iwe, namna ya kuyatumia yale maneno. Twende sambamba mwanafunzi mwenzangu, ili tuweze kupata faida kubwa hapo. Sasa tulia, shika kalamu yako na peni, au shika kitabu chako kwa sisi ambao tumejaliwa vitabu. Twende sambamba sasa na mwalimu tukapate faida kubwa kabisa katika ilmu ya balagha. Inshallah mwalimu, karibu ili tuendelee na darasa letu. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu, inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunaendelea tena katika darsa zetu, hasa katika grupu letu hili la Yanabiul Maarifa, kwa maana kisima cha maarifa. Inshallah leo tunaendelea katika ilmu ya balagha na kitabu ambacho tunachosoma kama ilivyo kawaida ni kitabu kinachoitwa Al-Kafi fil Balagha kilichoandikwa na Dr. Ayman Amin Abdul Ghina. Na inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ikumbukwe haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School iliyoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma maeneo ya Kabondo, ikiwa chini ya Sheikh Khalfan Muhammad Kiumbe na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya malezi kutoka katika taaluma itokayo kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfan Muhammad Kiumbe na Sheikh Dabas bin Sheikh Khalfan Muhammad Kiumbe. Allah awape umri mrefu wenye kheri nyingi, na Allah awahifadhi kutokana na hasadi na mitihani ya aina mbalimbali, kwa sababu wao wametupa haya nasi tunakumegea kidogo, nawe uweze kuyapata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika darsa zetu zilizopita tulitazama wadhifatu ilmi sarafi, Wadhifatu ilmi nahwi, wadhifatu ilmi maani, wadhifatu ilmi albayani, wadhifatu ilmi albadii. Hizi ndizo darsa ambayo iliyotangulia, na leo tutakwenda kutazama alkalamu min haythu almaani walbayani. Yuqalu innahu, tunasema maneno kupitia katika suala zima la kimaani. Je, balagha inasemaje katika maana ya maneno? Walbayani, na kubainisha maneno namna yalivyo. Yuqalu innahu, husemekana katika hali ifuatayo: fasihun. Ukisema inna fulana fasihun, hakika ya fulani ni fasaha. Kwa mujibu wa taaluma ya ilmu ya balagha tunasema fasihun. Fasihu maana yake ni ismul fa'ili ala wazni fa'il, kwa maana ni sighatu mubalagha hiyo. Kwa watu wa fani ya sarfa wanasema hivyo. Min haithu lafdhi, kwa kuchukua neno fasihun kulifatisha neno namna lilivyo, tunasema fasihun lianna alfasahata tanzur ila lafdhi duna almaana, kwa sababu neno fasaha ni neno ambalo linalotazama nini? Linaangalia tamko, namna mtu anavyotamka, duna almaana, bila ya kutazama maana ya kilichotamkwa. Ukisema fulanun fasihun, ukasema fulani ni fasaha, maana yake kwa mujibu wa taaluma ya ilmu ya balagha, wewe unachotazama ni namna anavyotamka yale maneno. Ndio kasema fasihu min haythu lafdhi lianna alfasahata, kwa sababu ufasaha tanzur ila lafdhi duna almaana, ufasaha unatazama katika matamshi namna anavyotamka mtu, duna almaana, bila ya kutazama maana ya kilichokusudiwa katika hali za aina kadha. Lakini ukisema fulanun balighun, fulani ni mtu mwenye balagha. Fulanun balighun, fulani ni mtu mwenye balagha. Balighun ni ismu lfaili ala wazni fa'il, kwa maana ni sighatu mubalagha. Kwa watu wa fani ya sarfa wanasema hivyo. Min haithu lafdhi, yani ukisema fulanun balighun, fulani ni mtu mwenye balagha, min haithu lafdhi, katika maneno, wal maana jamia, unakuwa umekusudia katika maneno na katika maana. Lakini ukisema fasihun, unakuwa umekusudia ni mfasaha wa matamshi bila ya maana. Lakini ukisema balighun, unakuwa umekusudia ni mfasaha wa maneno na mfasaha katika maani ya hayo maneno yenyewe. Lianna albalaghata tanzur ila allafdhi walmaana, kwa sababu kanuni ya neno balighun au balagha ni inatazama ufasaha wa maneno, lakini kadhalika inatazama ufasaha wa maana. Balagha inatazama ufasaha wa maneno na ufasaha wa maana. Na ndio maana mtu akija akatafsiri aya au akatafsiri hadithi, tunamwambia kwanza tupeleke kule katika fani ya balagha, kanuni zinasemaje? Je, kutokana na kanuni ndio itatufanya tuone namna ya utamkaji wake na namna ya maani iliyokusudiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa ala hadha, na kwa hali ya namna hiyo sasa tunasema fa innal babghaa, hakika ya kasuku, yule kasuku unayemjua wewe, yusamma fasihan wala yusamma balighan, anaitwa fasaha tu, lakini hawezi kuitwa mwenye balagha. Kasuku ni muqallid, ni ndege ambaye ana tabia ya kuigiza maneno. Yani wewe ukifika ukasema assalamu alaikum, naye atasema hivyo hivyo assalamu alaikum. Sasa kwa mazingira kama hayo, fa innal babghaa yusamma fasihan, hakika babghaa tunamwita ni fasaha, wala yusamma baligha, hawezi kumwita ni baligh. Kwa nini? Liannahu yuqimu hurufan wa laysa lahu qasdun ila almaana, kwa sababu yeye babghaa ana uwezo wa kutamka vema harufi, lakini hakusudii maana ya kile ambacho kinachokusudiwa. Kwa mazingira kama haya tunapata tofauti baina ya neno fasihun na neno balighun.
Fasihun ni yule ambaye yuqimu alhurufa duna almaana, yule ambaye anatamka maneno, harufi zinatoka mahala pake, zinatoka kwa taratibu zake, lakini maana haikusudia, yani maana inakuwa si katika hali iliyokuwa sawa sawa. Lakini ukisema balighun, maana yake ni mtu ambaye maneno yanatoka fasaha kabisa na maana iliyokusudiwa inakuwa fasaha. Ndio kwa mazingira kama haya tunasema fa innal babghaa, kasuku naye yusamma fasihan, anaitwa ni fasaha, wala yusamma baligha, huwezi kumwita ni mwenye balagha. Nini maana ya kuyasema haya? Liannahu yuqimu hurufan, kwa sababu kasuku anazitamka vema harufi, kila harufi inatoka vizuri, lakini walaisa lahu qasdun ila almaana, lakini maana ya makusudio anachokisema hata mwenyewe hajui ni kitu cha hali ya aina gani. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya tunakuhitaji wewe ndugu yangu ambaye unataka kutufasiria Qur'an, unataka kutufasiria hadithi za Bwana Mtume Muhammadin, lazima kwanza upite katika kuyajua haya, ili usije ukawa ni mtu ambaye unakwenda kututafsiria sheria na kwenda kusimamia katika hali ya kutoa hoja za kisheria, lakini taaluma hizi kwako zikawa zimepita mbali, utatupoteza sana, utapoteza watu, utawatoa katika malengo yaliyo sahihi. Kwa hiyo lazima tutazame namna ya matumizi ya maneno ya lugha ya Kiarabu na mahala yalipokaa, namna ya sentensi za lugha ya Kiarabu na maana zilizokusudiwa. Hapo tutaweza kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, usikose ndugu yangu kufuatilia katika darasa zetu zinazoendelea hapa hapa Yanabiul Maarifa, kisima cha maarifa. Mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanafunzi mwenzangu wa Yanabiul Maarifa, bila shaka umeweza kupata faida kubwa sana kutoka kwa mwalimu Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgae Alghazaliy. Wallahi leo tumeweza kupata ladha tamu sana katika ilmu albalagha, katika elimu hii ya balagha, na hususan Sheikh Yusuf leo kupitia huyu babghau Kasuku tumeweza kupata faida kubwa sana. Kumbe Kasuku naye ni fasaha katika maneno, lakini sio fasaha katika maana, kwa sababu hata yeye yale maneno anayatamka vizuri, ila maana yake mwenyewe hata yeye mwenyewe haijui. Sasa huu ndio mtihani hata katika jamii yetu hivi sasa mtu fasaha sana katika kuyatamka maneno, lakini kilichokusudiwa maana yake hakijui. Ndio utakuta leo mtu anatafsiri hadithi mpaka wewe mwenyewe msikilizaji, wewe unaisikia ile hadithi, ile tafsiri yake unasikia kizunguzungu. Kwa nini? Kwa sababu ya ukosefu wa mambo kama haya. Kwa hiyo ilmu albalagha ni elimu ambayo inakupa ufasaha katika maneno na inakupa ufasaha katika maana. Yani lazima maana iwe fasaha pamoja na maneno yawe fasaha. Namkumbuka msemaji mmoja katika maneno yake ambaye alinifundisha Sheikh Yusuf wa Diwani ya kwamba unatakiwa uwe fasaha wa maneno, mavazi yawe fasaha, elimu nayo iwe fasaha, hata matendo yako yawe fasaha, kila kitu cha utapokuwa fasaha, basi chochote utakachokifanya kitakuwa fasaha. Kwa hiyo ni lazima uwe upitie haya, uyapate haya, ndiyo yatakayokunyoosha kuwa fasaha. Utakuwa ni fasaha wa kuweza kujua maana fasaha na kuweza kujua maneno yalivyokaa ni fasaha. Kumbuka hii ni Yanabiul Maarifa, mwanafunzi mwenzangu, twende sambamba, usichoke. Elimu kuipata ni tabu, tujipinde, tumng'ang'anie Sheikh. Wallahi naamini tutapata faida kubwa sana. Bado hapa hapa Yanabiul Maarifa, Sheikh Yusuf wa Diwani.
Naam.
Leo tumemaliza kidogo darasa ya ilmu albalagha.
Sahihi.
Baada ya hapa mwalimu, tunakwenda
Tunakwenda katika usulul fiqh.
katika usul fiqhi inshallah, tunakwenda katika usul fiqhi. Twende sambamba sasa tukaone zile kanuni za sheria ya dini yetu ya Kiislamu zimekaaje, ili shekhe atufundishe kanuni zake, ili na wewe ukitakuwa mwanasheria basi uwe mwanasheria mzuri. Kinyume cha hivyo, katika usul fiqhi utachanganyikiwa, matokeo yake utakuwa wewe ni mtu wa fiqhi unakwenda kukosoa mambo ya tiba, itakuwa ni vichekesho. Sasa ili uwe usul fiqhi ndio inayokuja. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.